Tuje katika ittikhadh alqubur masajid. Nini maana yake ittikhadh alqubur masajid ya ikhwan? Ina maana tatu, au kwa lugha nyingine waweza kusema inakuja kwa sura tatu au kwa njia tatu. Njia au sura ya kwanza ni as-salatu ala al-qubur. As-salatu ala al-qubur. Wanazuoni wakizungumzia as-salatu ala al-qubur wanakusudia ay as-sujudu alaiha, kusujudu juu ya makaburi. Hii ni maana ya kwanza ya ittikhadhu al-qubur masajid. Maana ya kwanza ndio hiyo. Kwa hivyo maana yake ni as-salatu ala, tega vizuri hiyo harfu jar, ala al-qubur, kusujudu juu ya makaburi. Kwa hivyo ina maana kwamba mtu aje kwenye kaburi fulani la yule anayeitakidi kwamba huyu ni mwema au ni wali au ni nani au ni nani, thumma yasjudu ala hadha al-qabr. Hiyo ni maana ya kwanza. Wa hadha muharram dakhilun fi at-tahrim. Hii ni muharram na inaingia katika haya makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dalili nyingine mbali na hadithi ya Jundub bin Abdullah al-Bajali عن Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يبنى على القبور ويقعد عليها ويصلى عليها. Hii dalili shikilia vizuri, ni dalili ya hii sura ya kwanza kwamba ni haram, muharram as-salatu ala al-qubur, kuswali juu ya makaburi. Maana yake ni kwamba kusujudu juu ya makaburi. Na dalili ni hadithi hii ya Abi Sa'id al-Khudri ambayo rawahu Ibn Majah fi Sunan, wa qala al-Imam al-Haythami fi Majma' Zawaid rawahu Abu Ya'la bi isnad rijaluhu thiqat. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, naha an yubna ala al-qubur. Mtume amekataza makaburi kujengewa juu yake. Mtume amekataza, ameharamisha kujenga juu ya makaburi. Naha, nahi. Wanahu yaqtadi tahrim. معروف هذا عند الأصوليين، إلا إذا قامت قرينة صارفة. Isipokuwa ikisimama qarina inayoondoa kutoka kwenye tahrim kupeleka katika masala mengine au hukumu nyingine, ibaha au itakayokuwa nyingine, karaha au mengineo. Wa huna laysa thammata qarina, hamna qarina. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam naha an yubna ala alqubur, amekataza kujengwa juu ya makaburi, wa an yuq'ada alaiha, na kukaa juu ya makaburi, wa an yusalla alaiha, na kusali juu ya makaburi. Kwa hivyo nafikiri imeeleweka vizuri ikhwan. Kwa hivyo yale yote mnayoyaona yamejengewa juu ya makaburi, kaburi limejengewa juu ya ile, moja kwa moja ni mukhalafati amri nabii sallallahu alayhi wasallam, mukhalafa li hadi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Maajabu na jambo la kushangaza ni kwamba haya wakati mwingine au mara nyingi au saa zingine unaona kwamba yanafanywa na watu ambao yaz'umuna annahum yuhibbuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yuhibbuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ma adri ayu hubbin hadha, sijui hii ni hubu ya aina gani. Naha an yubna ala al-qubur, nakuta kaburi limejengewa mpaka linageuka jina lake lile kaburi linaitwa dharih au linaitwa mazar au linaitwa mashhad au majina mengine kama haya. Jina linabadilika, maana likiwa liko pale chini ni kabr, likishabadilika sasa limejengewa jengewa, unakuta kaburi ni nyumba kabisa imejengewa, nyumba imejengewa kabisa hivi namna hii, nyumba imetengezewa namna hii. Yubna wa yuq'ad ala alqubur, na kukaa juu ya makaburi. Leo nakuta kuna watu wanakaa kwenye makaburi, wanakaa halafu wanauradi pale na kuna mambo wanayasoma pale ndani kwenye makaburi, wanasoma na vitabu vyao viko pale, wanaleta uradi wanasoma. Wa hadha hubbun linabii sallallahu alayhi wasallam, wallahu almusta'an. Wa an yusalla alaiha, hii ndio mahallu shahid, Na kuswaliwa juu ya makaburi. Kwa hivyo hiyo ya kwanza tumemaliza sura ya kwanza, maana ya kwanza ya ittikhadh alqubur masajid, kufanya makaburi kuwa ni misikiti pahala pa kuswali, maana yake ya kwanza ndio hiyo. Almaana thani ya ittikhadh alqubur masajid an yusalla ilaiha, ni makaburi kuswaliwa, yani ni kuswaliwa kuelekea makaburi, kuswaliwa kuelekea makaburi. Hiyo ni sura ya pili. Kwa sasa sura ya pili ni kwamba mtu anakuja analenga kaburi liko wapi, ndilo hili hapa mbele yake, anafunga swala, anaswali kaburi likiwa mbele. Kwa hivyo yakunu alqabr tijah madha? Tijah alqibla. Kaburi linakuwa upande wa qibla mbele yake. Bainahu wa baina alqabr qibla min ghairi hajiz, bila ya kizuizi. Haya, hadhihi sura, hii sura ya pili inarudi pale katika ala fala tattakhidhu alqubur masajid, inaingia kwa dalili gani na kwa ushahidi gani? Kwa dalili ya hadith ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an yusalla ila alqubur. Mtume alayhi salatu wasalam amekataza kuswaliwa kuelekea kaburi. الحديث رواه ابن حبان في صحيحه وصحح إسناده جمع من أهل العلم من المحدثين كشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه في الجامع الصحيح أو صحيح الجامع. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba kadhalika muharram kuswali kuelekea kaburi, sura ya pili. Iko wazi nafikiri ikhwan. Na kwenda katika sura ya tatu. Na hapa katika sura ya pili hii ilikuwa sahaba wanafahamu sura zote hizi kwa makini na wanazijua, wanazitambua. Napenda kusisitiza swala hili kwa sababu mbele kuna masala mengine yanakuja kuhusu masahaba. Kwa hivyo sahaba walikuwa wanatambua kwamba haifai na ni haram kuswali kwenye makaburi, kuswali kuelekea kaburi. Ndio maana anasema Anas fima rawahu Thabit al-Bunani an Anas radhiyallahu anhu, anasema kuntu usalli qariban min al-qabri, nilikuwa naswali karibia na kaburi. Hakulitambua Anas kwamba ilikuwa ni kaburi. Faqala Umar, anasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaniambia al-qabr al-qabr, kaburi kaburi. Anasema Anas farafa'tu basari ila sama, nikainua macho yangu kuangalia juu mbinguni. Wa ana ahsibuhu annahu yaqulu al-qamar, na mimi nadhani kwamba yasema mwezi, maana tamko la qabr limefanana na qamar. Sasa Anas anasikia qamar, kumbe Umar anamwambia qabr. Ndipo pale jamaa wakamwambia Umar akwambia kaburi hilo liko mbele yako. Kwa hivyo Umar, Anas bin Malik akaliona lile kaburi akaondoka. Ma maana hadha kalam ya ikhwan? Tatbiq min as-sahaba annahum fahimu عن النبي صلى الله عليه وسلم تحريم الصلاة إلى القبور. صحابة ولفهموا رضوان الله تعالى عليهم kwamba hadha muharram الصلاة إلى القبور. Sura ya tatu, as-salatu fi al-qubur, sala katika makaburi. Sala katika makaburi. Haya, vipi sala katika makaburi? Yani kuweko na kaburi katika msikiti au msikiti uletwe kaburi ndani yake liwekwe. Tuna sura mbili hapa ndani yake. Yani kumekufa mtu mwema, alafu pale alipofariki yule mtu mwema ambaye anaonekana kwamba ni mwema, aje ajengewe msikiti pale, au pana msikiti halafu kuna mtu mwema amekufa akaja akazikwa ndani ya ule msikiti. Sasa inakuwa watu wanaswali katika kaburi. Kwa vile kaburi liko ndani ya msikiti, haijalishi liko upande gani, lakini litakuwa liko mbele, maana mbele tushamaliza sura yake ni sura ya pili.
Kwa hivyo pengine liko katika ubavu huu au ubavu huu au liko nyuma, lakini almuhimu liko wapi? Liko ndani msikitini. Lile kaburi liko ndani msikitini, ndani kabisa, na limedhihiri, laonekana kama ile makaburi ambayo mwayaona na mwayajua yaliyo kwa maziarani, Mackinnon Road, wapi na wapi, na miji mingine na miji mingine. Mpaka Al-Busiri ana kaburi lake kule Misri, Iskandaria, na kaburi kubwa limejengewa namna hii ndani ya msikiti. Naam. Haya. Kwa hivyo hii ndio sura ya tatu ya ikhwan. Kwa hivyo inakuwa swala hapa, swala fi al-qubur, swala katika kaburi. Kwa hivyo hadhihi sura kadhalika min as-suwar al-manhi anha, ni katika zile sura zilizoharamishwa, zinaingia katika ala fala tattakhidhu al-qubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. Kwa ushahidi gani? Kwa ushahidi wa hadithi Aisha radhiyallahu anha wa an abiha wa an sahabati jami'an fima rawahu shaykhan. Kwa hadithi aliyopokea nana Aisha ummul mu'minin ambayo iko katika sahihi al-Bukhari wa Muslim. Hadithi yenyewe ni kuwa alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maradhi, katika yale maradhi yake, kulikuwa na wakeze wako pale, wakiwemo wakeze wengine ambao ni Ummu Salama na Ummu Habiba. Sasa hawa wakeze wawili wa Mtume alayhi wasallam, Ummu Salama na Ummu Habiba, fadhakarata, wakakumbuka au wakataja kanisatan kanat bi ardhi al-Habasha, wakalikumbuka kanisa lilikuwa katika ardhi ya Habasha walipokwenda wao hijra ila al-Habasha, hijra min dari al-khawf ila dari al-amn, sio hijra min dari al-kufri ila dari al-islam, ni hijra min dari al-khawf ila dari al-amn, maana Habasha haikuwa dari al-islam. Sasa wakakumbuka kanisa walipokuwa kule Habasha, Ummu Salama na Ummu Habiba. Sasa wakakumbushana na lile kanisa lilikuwa zuri, wakakumbuka sasa, wakawa wanataja uzuri wake, husnaha, lile kaburi, lile kanisa mpaka limetajwa jina lake kwenye Sahihain, linaitwa Maria. Lile kanisa jina lake ni Maria. Wakawa wanalitaja sasa uzuri wake, wama fiha min at-tasawir, na yale mapicha yaliyomo katika lile kanisa la Manasara. Mtume alayhi salatu wasalam akawasikia, na alipopata nguvu ya kuzungumza, farafa'a ra'sahu, akanyanyua uso wake au kichwa chake, thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ulaika, hao ni watu ambao idha mata fihim ar-rajulu salih, walikuwa ni watu ambao atakapofariki miongoni mwao mtu mwema, banau alayhi masjidan au banau ala qabrihi masjidan, walikuwa wakijenga juu ya kaburi lake msikiti. Wasawaru dhalika at-tasawir, na wakamtengezea hizo picha ambazo mwazisema. Kwa hivyo walikuwa wakifanya mambo mawili. Kwa hivyo pale alipofariki walikuwa wanamjengea msikiti, banau ala qabrihi masjidan, moja hiyo. Pili, wasawaru tilka at-tasawir, halafu walikuwa wakimtengezea hizo picha, ile picha yake wakitengeneza wakibandika pale katika hayo makanisa. Thumma qala alayhi salatu wasalam, ulaika shirarul khalqi inda Allahi yawmal qiyamah, hao ndio watu waovu kabisa, hao ndio watu wa shari kabisa, waovu, inda Allah, mbele ya Allah, yawmal qiyamah, siku ya kiyama. Alhadithu fi sahihaini min hadithi Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin. Mahallu shahid, tega masikio kwa makini, ulaika shirarul khalq inda Allah yawmal qiyamah.
Tumefahamiana vizuri ikhwan? Kwa hivyo tuna thalath suwar, na zote hizi sura tatu zinaingia katika jumla ya ittikhadhul quburi masajid, kufanya makaburi kuwa ni misikiti.